At some point, I suspected maybe he's gay and that's why he couldn't hold his poop. Little did I know he was doing that so that I could leave, because he was cheating on me with an employee that we had hired in the company that we were running together.
Just feel. So here I'm just sleeping. I hear from a distance, a phone is ringing. So for me, I'm like, okay, but I don't bother. So the moment he moved, so now I'm like, I'm up. Then I heard him talking. I saw him tiptoeing to go to receive the call.
The washroom. Yeah.
Yes, so he received the call. So the word that woke me up is, hi, babe.
So unajua kwa maisha kuna watu na viatu, lakini leo tutakuwa tunaangalia machatu kwa sababu hawa watu wanafanya vitendo ambavyo ni vya kutisha kama chatu. Namaanisha nini? Today we'll be looking at two stories from married women or from marriages. Manzejo wako na mastori zingine noma noma manzejo. So acha niache kuongea sana, alafu tuangalie these stories. Sawa, ya kwanza, hebu sikiza huyu madam.
The bar was so low that my ex-husband, who I married in church, pooped on himself in our matrimonial bed. Every time I asked him, why do you do this? He would tell me, I have diabetes and I can't control myself. At some point, I suspected maybe he's gay and that's why he couldn't hold his poop. Little did I know he was doing that so that I could leave, because he was cheating on me with an employee that we had hired in the company that we were running together.
So huyu mume wake aliamua tena anataka kupiga ma backflip. Anataka kupiga ma front flip, anataka kupiga ma backflip. So huyu jamaa wake aliamua tena anataka kupigwa za nyuma. Kinyume. Kiswahili ulikuwa unasoma kitu inaitwa kinyume. Sasa huyu bwana yake alikuwa ameivia vitu zinaitwa kinyume. So huyu madam anasema ni aje? My husband was being kinyumed by an employee wenye walikuwa wameajiri ndio achane na yeye. Kwani madam unaweza kuwa ulifanya nini manzejo hadi huyu jamaa akaamua hataki tena za ki front flip? Yaani hataki tena magoodies za wapoa, anataka tena kupigwa za kinyume. Kwani ulikuwa umefanya nini? Mimi sitaki kujua. Wewe kama unataka kujua, enda ufanye research yako. Mimi sitaki kujua. Sawa. So on to the next story manzejo. Mwingine alikuwa ameenda amepigwa marriage. Sasa next ni kwenda tena apigwe tena ki honeymoon. Hebu cheki vitu zilifanyika yo.
I didn't even finish my honeymoon. The next day in the morning, I left.
Why?
Reason being, when we got married, the place we were in, there was lighting in the bedroom. So everything was okay until it got into 3. So personally, I'm sleeping. I'm the type of a person, when you move, I feel.
Yeah, you are a light sleeper.
Exactly. When you move, I just feel. So here I'm just sleeping. I hear from a distance, a phone is ringing. So for me, I'm like, okay, but I don't bother. So the moment he moved, so now I'm like, I'm up. Then I heard him talking. I saw him tiptoeing to go to receive the call.
The washroom. Yeah.
Yes, so he received the call. So the word that woke me up is, hi, babe. So I sat down.
Hi, babe.
Your desire. So the love of your life anabonga na the love of his life.
Exactly.
Still more red flags. Tumefika 100.
300. Ehe, akasema hi babe.
Yeah, so how, hey, babe, how have you been? So, you know, myself, I sat down because I'm like, am I dreaming or is it the real thing? And then he tells the lady, I'm sorry, we haven't been talking. Nimekuwa wapi? Nimekuwa mission. And yet he was busy marrying me.
Yeah.
So I woke up, After I woke up, I switched on the lights. Then alishtuka akatupa simu huko. So I'm like, who are you talking to? He's like, oh, I'm talking to Pastor John.
God.
Oh, he calls Pastor John Babe.
Yes.
Exactly.
And he's
Okay.
That the, exactly.
on a mission to break your heart.
That I tell you that the question I asked. And he was like, oh, babe, unajua pastors wananipigianga usiku. So my question is, who is that pastor you're calling babe? Who is that pastor unamwambia umekuwa mission and you have been busy marrying me? Like, oh, babe, you know, you are misunderstanding. Unajua wetu, you just guess things you don't know. Me, I went, I took the phone. I checked. It was a lady
By the name.
Babe.
by the name Babe.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, so when I checked, I became mad. I'm like, so all along you have been playing me. Myself, I have been knowing I'm being played by I don't say it. So I'm like, what is this?
All right, Emma, so how did it end? Because we have a few minutes left. How did it end?
So what ended, I had a miscarriage.
Pole.
Reason being because of the stress and everything.
Yeah.
So in that marriage, yes, we moved in together
You moved in together.
How long?
for 6 months. The house I was paying for. And every bill, yes.
You You design.
I was paying for.
Now you opened your heart and your body to him.
Yeah, exactly.
Did you kick him out in the end?
No, I just left.
You left, and you were paying for the house.
Yeah, I just left. I didn't carry anything. I just left.
Do you see him today?
No.
Do you have babies with him?
No. After the miscarriage,
Yeah.
Have
personally, it's like it was awakening in my mind.
you forgiven him?
No. No, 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 no. Personally,
He's going to hell.
exactly.
Kicheki hapa, huyu madam ameelezea story yake, akaelezea kwa makini, nikasikiliza na masikio ya umakini. So anasema after alikuwa honeymoon wakiwa honeymoon hata sasa uchali yake ama huyu bwana yake sasa ameenda tena amesikia tena kitenje kinalia, kitenje kimelia, ameenda tena amereceive huko mbali. Cha kwanza ni ume kimaindi, hata kimaindi imeisha. So akaenda akareceive huko mbali. Wapi jo? Kumbe ameenda kubonga tena na mbebi wake. Yani ameoa mama, sasa anaenda kubonga sana na baby, na mbaby. Ashaoa mama. Hii ni after marriage, kumbuka, sawa? So ukicheki tena huyu madam akajiamua tena, yeye amejipea tena kazi za ma CID, za kufanya ma investigation. Kufanya ma investigation hivi 1 2 1 2, akakuta tena huyu bwana yake red handed. Nini jamaa akatupa tenje. Hui! Wapi jo kutupa tenje tena UCID ameenda akachukua hiyo tenje. Amechukua tenje, kuchukua tena tenje, ameangalia hivi. Unacheki kimaindi ve. Akachukua tu akafanya t t t. Akafungua lock screen akapata ni nani? Ni mbeibe, ni mbeibe. Akapatana na mbeibe. Mama amekutana na mbeibe. Hii sasa ndio inaitwa sasa the center of equilibrium. Sijui kama nimesema hapo sawa, niwie radhi. So after amepatikana hivyo, akaulizwa tena huyo ni nani? Akasema huyu sijui ni pasta, pasta nani, pasta nani. Si unajua hizo mauongo za kawaida, pasta nani, pasta nani. Wapi jo? Akajua huyu alikuwa mbebe, akajua amechezwa na walikuwa wametoka kuoana. Alafu anasema alikuwa anakaa nyumba yake yenye madam alikuwa analipa. Akaamua ni aje, wacha tu atoke. Lakini unajua alisema ati ni bahati alipata miscarriage ya mtoi ya huyo jamaa, akasema akaamua yeye ametoka. Na tangu hiyo siku sijui nini ilifanyika. Sijui kama alipata bwana mwingine ama hakupata, mimi sitaki kujua. Sawa. So, what is the moral lesson for this session? Hiyo ni noma, si ndio? So, wewe kama unataka kuoa, kama unataka kuolewa, hiyo ni shida yako. Lakini tafuta mtu mzuri wa kuoa, fanya background research, kwa sababu unaweza kuwa unaoa, kumbe wewe ndiyo side chick ama wewe ndiyo the side negro. So Do your background research. Take your time, take your time and protect your assets and your feelings, because at the end utabaki peke yako. So whatever you do with this information is none of my business. I'm just a reporter. Alafu unaniuliza mimi kama nitaoa, tafadhali tusikoseane heshima. Kwa sababu nini? I'm just a reporter.